Kila mnachosema unajibu hivyo sawa. Haya, kuwanyima wanawake kula nyama, kuwapiga wanawake kwa fimbo, kuwaozesha watoto wadogo kwenda shule, kuwatukana wengine, kuwanyima watu wengine chakula. Shule imeeleweka.
Licha ya serikali na wadau mbalimbali hapa nchini kuungana kwa pamoja kupinga na kutokomeza vitendo vya ukatili katika jamii, Kwaupande wa jamii ya wafugaji imeelezwa kuwa bado vitendo hivyo vinazidi kushamili kwa kasi na kupelekea kudidimiza ustawi wa jamii hasa kwa mtoto wa kike wa kifugaji pindi awapo masomoni. Parakuyo ni miongoni mwa kata zinazopatikana katika halmashauri ya wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, kata ambayo idadi kubwa ya wakazi wake ni wafugaji wa jamii ya Kimasai, ambapo hapa kunadaiwa kuwepo kwa vitendo vya ukatili wa kijinsia ndani ya jamii hii.
Naomba niwaambie kwamba mmezidi kwa matukio Parakuyo.
Kufuatia kwa changamoto hiyo, Kanisa Katoliki la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Morogoro kupitia mradi wake wa kupinga ukatili wa kijinsia inawakutanisha pamoja wakazi wa kata ya Parakuyo, jamii ya wafugaji zaidi ya 200 katika mkesha maalum wenye lengo la kutoa elimu juu ya kupinga vikali vitendo vya ukatili wa aina mbalimbali ikiwemo wa kuwaozesha wanafunzi wangali wakiwa shuleni wakijipapatua kutimiza ndoto.
Ukatili wa kijinsia ni mbaya, sawa jamani? Ukatili ni mbaya. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa kuelimishana. Tunajua, lakini tunakumbushana kwamba ukatili ni mbaya, ukatili ni ugonjwa hatari. Kwa hiyo wewe na mimi tuungane kupinga ukatili, kwamba ukatili ni dhambi, hautakiwi. Kama mtoto atakiwa aende shule, wakati shule ikishafika peleke shule, haijalishi ni msichana, haijalishi ni mvulana, ila atakiwa aende shule. Hiyo hapo tutakuwa tumeepuka enginyara. Lakini wengine sasa wanapiga wenzao, badala ya kupiga ngoma wanapiga watu. Hapana, hiyo ni enginyara. Kuna rafiki yangu mmoja anasema, mimi kwani ina shida gani? Si nimempiga mke wangu. Anampiga mwingine mpaka anapelekwa hospitalini. Hiyo hatutaki. Sasa tunabidi tuungane pamoja kupiga huu ukatili wa kijinsia. Unajua matokeo ya enginyara ni mabaya. Matokeo ya ukatili, unapomfanyia mwingine ukatili, matokeo yake ni mabaya. Yanakuathiri wewe binafsi, yanaathiri familia, yanaathiri nchi. Unajua ukatili ukizidi unasababisha vifo. Unajua hiyo? Wengine wamepigwa mpaka wamekufa. Lakini wengine ukatili, wengine wanaozesha watoto wadogo, wakijifungua wanakufa. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kusemezana na kukumbushana kwamba ukatili ni dhambi, ukatili ni mbaya. Kwa hiyo kwa pamoja tukiungana wote kusema ukatili hatuutaki, kwa sababu ukatili ni mambo yale yote mabaya ambayo tumeyataja hapa. Ukimfanyia mwingine, wewe mwenyewe hutaki kufanyiwa. Kama kupigwa hutaki kupigwa, huo ni ukatili. Kama kupewa elimu unataka upewe, ukimnyima mwingine huo. Yaani jambo lolote ambalo ni baya hutaki kufanyiwa wewe, usimfanyie na mwenzako.
Umuhimu wa elimu kwa jamii na vijana hapa unawekwa wazi.
Tuzungumze Parakuyo, tuongee kwa lugha ya mama. Ambayo ni kilolosipati. Mtoto wa shule ni nyara za serikali. Umenielewa? Mtoto wa shule ni nyara za serikali. Kama umeenda kuua tembo, ilala ndio amelala ile dola alale nyana. Sawa? Mwanafunzi ni nyara za serikali. Naomba niwaambie hivyo. Unapomchukua mwanafunzi usifikirie kwamba huyo mwanafunzi hatarudi. Atarudi na atakuletea hasara, na pia unamtangaza vibaya Wamasai kwamba hatupendi elimu. Kuna watu wachache wachache ambao wanatuharibia, kwa sababu Parakuyo walisoma watu wengi sana. Mimi nina watu ambao ni wakubwa kwangu, niliwakuta shule. Dada Viki, naomba usimame wakuone. Huyo ni mwanafunzi nimesoma naye mimi na ni mwanafunzi wetu. Hivi hamfurahi maisha yake? Muone kama yuko tofauti na wengine hapa. Hivi mnamuonaje? Hata mamake akisimama hapa anajua nina mtoto wangu. Kaka zako anasema na mtoto wangu. Sio peke yako, wapo wengi. Lakini nawapa mfano ambao huyo mtoto akienda kusoma baadaye anarudi anakuja kuwa zawadi. Tumekuja tumepokelewa karibu nini shangwe kwa watoto waliopelekwa shule. Najua ndugu zangu, sisi tunakaribisha ndugu zetu tunaowafahamu. Ila tukishajichanganya kupata elimu, tunawakaribisha watu wote. Tunajengea ule kwamba sisi ni wamoja.
Hebu tutafute hii elimu ambayo kila mtu anahitaji. Mmesikia watu wa Parakuyo? Mmenisikia? Najua sasa hivi mnanong'ona, lakini mimi nitawaambia. Leo mtapata watu jamii irogwa iroape, lakini hapo sawa.
Mchungaji Derrick Laban Moreto kutoka kanisa la KKKT usharika wa Parakuyo anakiri kushamili kwa vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia hasa kwa mabinti ndani ya jamii hii ya wafugaji, huku akipaza sauti kwa serikali kuomba hatua kali za kisheria zichukuliwe kwa watakaobainika kukutwa na hatia ya kushiriki vitendo hivyo.
Semina hii imetusaidia kwa sehemu kubwa, sababu kweli katika jamii yetu, hasa hizi jamii za wafugaji wa Parakuyo, shida hii bado ipo. Watoto wengi wanaachishwa shule, wanaolewa, lakini pia tumegundua kwamba katika hili wanafunzi wengi hasa wa darasa la saba, wakati mwingine wazazi wanawashawishi wasifanye vizuri katika mitihani hiyo. Lakini tunashukuru kwa elimu hii ambayo inatolewa kwamba sasa jamii imepata mwamko, hasa kwa upande wa wazee na wamama pia, na hata kwa watoto wamehamasika, wanatimiza malengo kwa kusoma, kwa kujitahidi kuhakikisha kwamba kila mtu anampeleka mtoto wake shule. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru kwa ajili ya semina hizi zinazohamasisha, na tunaona matunda yake, sababu tuna baadhi ya mabinti ambao sasa wako chuo na wengine wako sekondari, walipitia mradi huu kwa kuwaibua baada ya wazazi wao kuwakatisha masomo, lakini mradi huu ulipofika na kutoa elimu, wale watoto waliweza kupata nafasi ya kuendelea na masomo. Ombi letu kwa serikali, tunaiomba sana serikali yetu sikivu kwamba tunapoleta basi malalamiko au tunapomleta mtu ambaye amehusika katika hilo, basi sheria ichukue mkondo wake, kwamba kwa sababu serikali haijawahi kushindwa na jambo lolote, tunaiomba itusaidie hasa kanisa na jamii kwa ujumla kuhakikisha watoto wanapata haki zao za kimsingi ikiwepo kusoma.
Sote tuungane kupinga ukatili wa kijinsia. Enginyara kwa wanawake sasa basi, enginyara kwa watoto sasa basi. Huu ndio ujumbe ulioachwa na kanisa la KKKT Dayosisi ya Morogoro kwa wanaparakuyo juu ya vitendo vyote visivyofaa mtu mmoja kumfanyia mtu mwingine kwa namna yoyote ile.